Sikia Vani, mimi kitu kimoja, ukikubali kutoka na mimi leo, we utaenjoy maisha. Alafu sasa kitu chochote utachokitaji kwenye maisha yako mimi nitakupatia. Kwa usichokijua, ukikubali kutoka na mimi nakupa hii Tanzania. Nakupa hii Tanzania inakuwa ya kwako. Sehemu yoyote ukienda inakuwa bulbul, yani unastarehe. Yani hata ukienda saluni, hizi nywele si umesuka kwa hela hizi? Ukienda saluni unasuka bure. Unafika pale unawaambia, "E bana, mimi nataka unisuke style fulani," alafu wapi hata 100.
We.
Alafu kwa usichokijua sasa, Mama Samia yule pale yule. Mama Samia si unamjua? Rais wa nchi hii. Yule pale mi mama yangu.
Wewe acha masiala.
Mimi ndo kitinda mimba wake. Yaani mimi ndo mtoto wa mwisho wa Mama Samia. Kwa hiyo nikubali. Yule pale halali bila kuniona mimi. Asiponiona anaumwa.
Unataka kuniambia wewe ndo mtoto wa mwisho wa Mama Samia?
Kitinda mimba ndo mimi hapa sasa.
Kwa unataka kuniambia wewe mtoto wa Mama Samia? Nikienda saluni nasuka bure, alafu naambia mimi hapa mko wake Mama Samia.
Ona akili sana, safi sana. Safi sana. Alafu kwa usichokijua sasa, mimi ndugu yake na Yesu.
Ah.
Mi ndugu yake na Yesu. Alafu sasa mimi, wasi wanasemaga Yesu ni mtu mweupe. Yesu sio mweupe. Yesu mweusi. Alafu Yesu yule pale ana roho safi. Na ukikubali tu kutoka na mimi, sawa? Peponi unaenda bure. Peponi unaenda bure, unaenjoy yani pale unaingia free, unakula matunda ya peponi kwa sababu yangu mimi. Ndo mimi hapa.
Yeye ningekete sijui nimechelewa hukujua wapi jamani.
Kubali.
Mimi makosa yangu yote nasamehewa.
Unasamehewa free, unaenda peponi paradiso pale.
Nimechelewa kujua wapi wewe kaka,
Sana, umechelewa sana. Yaani wewe upo slow. Yaani kama sasa hivi watu wako 5G. Wewe upo 3G, unachelewa sana.
Toke basi.
Umekubali eh? Ndio kitu ambayo mimi nataka.
Nimekubali twende.
Alafu unajua nini? Kama uko fresh twenzetu tukale bata. Mpaka kuku waone wivu. Waona kai. Mimi sina masiara, mimi na masiara kwenye kitu kama hivi.
Mbavu wewe. Wewe kijana, unasifika sana kwa tabia mbaya kwenye huu mtaa. Hivi wewe utaishia lini kuharibu vijana wa watu? Kijana ana tabia mbaya sana kwenye huu mtaa wewe. Wewe binti, anakudanganya huyu ni mtoto wa Samia. Wewe ni mtoto wa Samia wewe? Wewe ni Samonga 14 kutoka Arusha. Pumbavu wewe. Wewe binti, ni muda sasa hivi wa kukaa na familia yako. Usikubali kudanganya vijana wauni kama hawa.
Sasa bro, mi nipo kwenye mingo yangu na seti michongo yangu inakuwaje?
Wewe uko kwenye nyumba yangu.
Kwa hiyo kaka, umekosa wa kuwapigia mingo, umeamua unipigie mingo mimi. Sasa naona hunijui wewe. Mimi unaongea naye ni mmiliki wa choo cha wazee.
Sawa? Sasa sikia nikwambie, utakaponiona popote kaa mbali na mimi, mwenda wazimu wewe.
Mwangalie. Sasa ni good. Wakipatikana vijana 10 kwenye huu mtaa, utanyooka wewe. Wewe kijana, toka kwenye nyumba yangu hapa.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi?
Nimefurahi. Hebu toka kwenye nyumba yangu hapa. Wewe, toka kwenye nyumba yangu. Jinga. Unakaa tu unatongoza tongoza watu kwenye nyumba za watu. Unatumia majina ya rais eh? Unatumia jina la Samia. Sasa wewe kijana, utanyia debe. Na safari hii utanyooka. Mbavu mkubwa wewe. Eti mtoto wa Samia. Wao vijana siku hizi ni vipi hawa? Natumia na majina ya wakuu wa nchi.
Allah! Allah! Allah!